Akizungumza katika mkutano wa uzinduzi wa mabaraza 10 ya vijana ya shehia jimbo la Malindi yaliyoambatana na matembezi ya hisani, amesema kuwa ni wajibu wa vijana hao kufanya kazi kwani maendeleo huletwa na wananchi wenyewe.
Kwa hiyo kupitia utaratibu huu serikali itakuwa na uwezo mzuri wa kuwasikiliza nini mnachokitaka na baadaye kutekeleza kwa pamoja.
Katibu wa Baraza la Vijana Taifa Bwana Hamis Faraji amesema kuwa serikali ina fursa nyingi za kuwapatia vijana iwapo watajiunga katika mabaraza hayo.
Serikali itafurahi zaidi ikiwa vijana wengi kwa sheria tofauti tofauti mnajiunga katika mabaraza hayo.
Nao vijana wameshukuru uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa juhudi wanazozichukua katika kuendeleza vijana. Wakati huo huo, mkuu wa wilaya mjini Bibi Marina Joel Thomas amewataka vijana kushiriki kazi za usafi wa mazingira ili kujikinga na maradhi. Akizungumza katika sherehe za uzinduzi wa mabaraza ya vijana iliyoambatana na usafi wa mazingira katika hospitali ya wazazi Mwembeladu.
Ila naomba nitoe wito, kazi hii tusiiwe tunaendelea nayo katika maeneo tofauti, mfano Mnazi Mmoja na sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji kufanyiwa usafi, kwa sababu tunaambiwa usafi ni afya.
Naye mkuu wa usafi hospitali ya wazazi Mwembeladu Bwana Sawasawa Fumsimai ameiomba serikali kupitia taasisi husika kukiondosha kituo cha daladala kiliopo nje ya mlango wa kuingilia hospitalini hapo kutokana na kukiuka maadili ya kazi za hospitali.
Tunawaomba wahusika walioweka vituo chini ya mlango wa hospitali kidogo watuondolee wale wazazi wanaathirika.
Mwakilishi wa jimbo la Malindi ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum amesema atakuwa na uongozi wa idara ya leseni kuangalia uwezekano wa kukiondoa kituo hicho. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.